Good morning, my people. I'm back again. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Yes, today is Gomboro vaccine. We have given them 4 drinkers special for Gomboro vaccine, the second vaccine. The first one was Newcastle. Now this is the second is Gomboro. Yes. Sasa tunawapa chanjo ya Gomboro leo, ambapo tulisema jana, tulisema tunawahamisha na tuwaandalie mazingira mazuri kwa ajili ya kuwapa chanjo, lakini kuwapa banda kubwa ambalo litawatosha. So because of that, chanjo ndo kama unavyoona wamejaa kwenye drinkers. Niliwanyang'anya maji masaa 4 yaliyopita, nikawaachia chakula. Kwa hiyo chakula kikawa kimeliwa vizuri sana na wamekabwa kwa kiu ya maji. Sasa ninapokuja kuwaletea chanjo, mambo yanakuwa bam bam, mambo yanakuwa bam bam. Wanachangamkia maji, wanagombania maji kwa sababu kila mmoja ana kiu, kila mmoja wao ana kiu ya maji. Now for that, inawapasa kupigania maji. Yes, fighting for the fittest. Nafahamu eh? Kiu ya maji, kwa hiyo inawafanya wagombanie. Mwenye nguvu, mwenye ubavu ndiye anayekuwa wa kwanza kupata maji. Na haya maji ni ya Gomboro, watakunywa kwa masaa 2, yawe yameisha au hayajaisha, tutayatoa na kuwawekea maji mengine plain ambayo hayatakuwa na kitu. Chanjo zetu zinakwenda kwa masaa mawili mawili, usizidishe hapo. Yakizidi masaa 2 tayari inakuwa ime expire. Kwa hiyo unawapatia sumu katika afya zao. Kwa hiyo unatakiwa tu uwe mtii vile unavyoelekezwa. Chanjo zote ni masaa 2, iwe vaccine ya Gomboro, iwe vaccine ya Newcastle. Only 2 hours. All vaccines they are taking duration of 2 hours to drink. After 2 hours, you collect all drinkers and its water, then you go to throw out and give them another new water, another plain water. But for the vaccine, you are supposed to give them on the duration of 2 hours only, not exceeding of that. Ukiwapa masaa yako mawili tu, chanjo inakuwa imetimia, na baada ya hapo wanatakiwa wapewe maji ya kawaida kabisa, maji safi na salama ambayo hayana mchanganyiko wa dawa yoyote wala vitamini usiwawekee. Ukishamaliza chanjo ile masaa 2, usiwawekee vitamini, usiwawekee antibiotic, unawapa maji meupe tu, maji yasiyokuwa na chochote. Unawapatia, wanakunywa hao mpaka siku ya pili. Ya pili ile unaenda kuwapa sasa vitamini, na hapo utaendelea kuwachunguza kinyesi kama wanaharisha au wana maradhi yoyote yanayohitaji antibiotic, basi utaendelea kuwapa antibiotic ambayo wewe utaona inafaa kwa tatizo ambalo utakuwa umelibaini. Lakini baada ya kuwapa chanjo masaa yale mawili, uwapatie maji plain, maji yasiyokuwa na chochote. Usiwape vitamini, usiwape antibiotic. Wakimaliza masaa 2 ya chanjo yao, toa vyombo. Haya maji unashauriwa kwenda kumwaga kwenye shimo la choo au mahali ambapo mifugo mingine haitaweza kupita, ili kwamba wasipate infection, kwa sababu hii dawa ukimwaga ovyo ovyo, wakikutana na kuku wengine wanapata infection, inageuza bakteria. Kwa hiyo unatakiwa umwage shimo la choo au shimoni huko mbali kabisa kwenye madustbin huko. Alafu unaosha kile chombo vizuri kwa sabuni na maji safi. Baada ya hapo sasa unawawekea maji safi yasiyokuwa na chochote katika chombo chako kilicho safi na salama, ili kwamba waweze kunywa maji yale kwa usiku mzima. Siku itakayofuata utaendelea kuwapa vitamini na kuwachunguza kuku wako kama wana tatizo lolote au wana changamoto yoyote. Kumbuka leo ni Gomboro vaccine ya pili. Today is the second vaccine, which is Gomboro. The first one was in Newcastle.
After 7 days, now 14 days, we have given them what? Gomboro. So, my I love you. Thank you for visiting my channel. Thank you for always coming to our channel and viewing it, subscribing it, sharing it. I appreciate. So I beg you to share the videos, to comment, to like. Go on, let our channel grow up. Me, I love you, my people. I love you for sure. I love you so much. Thank you. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite, and your presenter, Madam Rose Testimony. Love you.